Mchezo weko tunapambana hapa, wewe mwenyewe unaona machi tunashinda huyu, tunaanza machi baada ya kuenda na second time Azam alifunga. Sasa tuingia uwanjani, kocha anasema tunarudi, tunapambana, tunashinda machi. Wewe mwenyewe unaona tunapambana, tunashinda 2-1.
Kazadi, mlishacheza na Azam kwenye mechi ya ligi pamoja na mechi ya Ngao ya Jamii na zote waliwafunga. Kitu gani mlikiona kwao ni weakness na mmekitumia leo kama advantage kupata matokeo?
Sasa na akili wetu tunaingia na pichi tunasikilia ke tushafunga na Azam mbala mbili na Tanga na ligi. Sasa leo tunasema na wachezaji zote tupambana, leo hamuna tunafunga. Tunakumbuka Mapinduzi ilipita, tunalishinda hapa nadhani nne, mimi nafunga magoli 4-1. Sasa hivi leo tunakuja strong tumalizana na Azam.
Mmeshaingia kwenye hatua nusu fainali, unaiona Singida kuingia kwenye fainali ya mashindano haya?
Inshallah, inshallah, focus tunaingia na finali inshallah, tunacheza tunasubiri machi ya machi wanacheza ya mwezi finali ya Simba na timu nyingine, tunaangalia huyo anakuja, tunapambana, tunaenda finali.
Unatamani kuweka rekodi nyingine tena Mapinduzi Cup ya kuwa mfungaji bora wa mashindano?
Inshallah, liona mchezaji mmoja ya Azam ishatoka yuko na goli 4, Rupia yuko na goli 4. Sasa napambana nafunga goli 2 3, nakuja na goli 5.
Kila
Cha muhimu sisi tulikuwa tunataka kufanya vizuri tu. Naamini ukiangalia hata magrupu tulotoka na mpinzani tuliyokutana naye tena kwenye robo finali ilikuwa ni kazi tosha. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepita salama.
Tunaendelea kusalia Zanzibar, ugumu kwa Azam FC au ugumu mliuona wapi kwenye kiwanja chenu cha mazoezi? Kocha aliwaambia kwamba Azam wapi wanakosea na ndio sehemu yenu nyie kuitumia kwa ajili ya kupata matokeo leo.
Katika timu nne za Tanzania huwezi kuacha kuitaja Azam. Kwa hiyo tulikuwa na maswali mazito kuulizana ni kitu gani tufanye tupate kushinda, lakini naamini mbinu na kila kitu ambacho tulikipanga naamini kimeenda sawa.
Tumekuja kushindana, tumekuja kupata ubingwa. Kwa hiyo inshallah hata sisi wenyewe tunapambana ili tuweze kupata ubingwa. Unajua kwenye mpira vitu vingi vinaongelewa. Kwa hiyo sometimes unatakiwa kujibu tu kwa vitendo, haitakiwi kuongea ukiwa kama mchezaji.
Kwa hiyo kumbe wewe kuna watu unawajibu kwa vitendo.
Hamna, nimesema tu, sijasema kama kuna watu najibu kwa vitendo.
Na.